Unapoteza muda bure kumlaani mtu aliyebarikiwa na Mungu. Unapoteza muda bure kumteta mtu anayemwomba Mungu wakati wa mateso. Unapoteza muda bure kufikiri kwamba chuki yako itazuia baraka ya mtu mwingine. Unapoteza muda bure kumpinga mtu ambaye Mungu alimkubali kabla hujazaliwa. Unapoteza muda bure na wale wa marafiki wasiojua heshima yako. Jiunge kwa Yesu. Ulimwengu unakupenda kwa sababu bado pumzi iko. Lakini mwisho ya hapo ulimwengu haina nafasi kwako. Inamisha kichwa, mwambie Mungu asante kwa kazi ya msalaba. Lord, we appreciate your name for the work of cross. Without your grace, Lord, we can't succeed to be your son. But when I realize and I understand your grace and the big love in our life, Jesus.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.
Luka 23 mstari wake wa 39. Nisome kwanza mimi. Na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana Yesu akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote alilofaa kufa. Kisha akasema, ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amen, nakwambia leo hii nitakuwa nawe paradiso. Amen. Tunaweza kukaa. Nimejisikia leo nisiamke kwa mahubiri, lakini ni kuhadisie hadithi. Na hii hadithi ni hadithi za msalaba. Lingala wanaweza kusema lisolo ya ikulusu. Si unajua tena mimi ni Mngala. Lakini nitajitahidi ni pani hadithi kwa Kiswahili na itakuwa vizuri sana. Shika mkono ya mwenzako mwambie hakuna habari tamu kama habari ya msalaba. Mwambie vile.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno
Sikiza zile habari na itakuwa vizuri. Unajua ili kwamba watu waongee, wanatafuta mahali pazuri pa kuongelea. Na wengine wanasema tuongee tukikunywa soda au tukikula chakula. Ni kitu kigumu sana watu wanapokuwa katika mazingira mabaya wapate nafasi ya kuongea. Watu huwa wanajitengenezea mazingira. Nikupe mfano, mko ndani ya ndege na ndege inapata mawimbi karibu kuanguka. Hakuna mtu anaweza kuwa na muda wa kuongea na mwingine. Hakuna. Nimeiona mara nyingi katika safari za ndege. Kila mtu anakuwa kimya. Kila mtu anaanza kutengeneza maisha yake. Na hakuna mtu mwanafikiri kumwambia mwenzake kwamba tunaweza fanya hiki na hiki. Ni vigumu sana, kwani unaona kifo kiko mlangoni. Isitoshe hata kwa meli, mnasafiri kwa meli, hasa zoruba inakuwa kali. Haiwezekani kuwa na muda wa kuongea katika mazingira kama yale. Kinachonishangaza ni kwamba watu watatu wako katika kufa. Yesu katikati yao, mwizi mmoja kushoto na mwingine kuume.
Na wanajua kufa wanakufa, si mambo ya zoruba, si mambo ya ajali. Imeishwa andikwa hukumu ya kifo, na walishapigwa, walishavua mavazi yao, wote wanabaki uchi msalabani. Lakini katika mazingira hii ya kutatanisha, wanaanza maongezi. Nafikiri hata watu waliokuwa chini walinyotana, wakasema mbona huyu iko naongea na fulani? Na maongezi waliongea, huyu alisikia mwingine na huyu pia akasikia mwingine. Alafu kwa mwisho Yesu akaongea kitu kimoja kwa faida ya mtu ambaye alikuwa anaamini. Nani katikati yetu mwenye anaweza kuwa pale anajua atakufa, alafu hata uambiwe kitu ni vigumu kujibia? Kuna siku nilisema Yesu hata katika hasira anatenda mema. Nakumbuka wakati alikwenda kuchoma Sodoma na Gomora, akapitia kwa Ibrahim. Hakwenda kumtembelea Ibrahim. Ni Ibrahimu ndiye alimwalika kuja nyumbani kwake. Yesu Mungu alikuwa anakwenda kuchoma Sodoma na Gomora. Lakini hata katika hasira ya kuchoma Sodoma na Gomora akamwachia Isaka. Wa mwanadamu haiwezekani kutenda mema katika hasira. Lakini pia Goligota, hata katika uchungu akasema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Na zaidi ya yote akampatia mwizi kwenda mbinguni. Kwa sababu gani mwizi anapata nafasi ya kuingia mahali ambapo hastahili kuingia? Sasa anaongea wakati mgumu sana ambao haitajiki mtu kuongea. Unajua kuna mateso tunaweza kuipitia mpaka ukiambiwa habari za maombi unasikia nguvu haziko tena. Kuna shida unaipitia mpaka ukikaa nyumbani kwako machozi inakuwa mengi kuliko maombi, manunguniko inakuwa mengi kuliko maombi. Huu mwizi anaomba wakati usiofaa. Ile kitu wanasema kwa Kiingereza the hard moment, yani wakati ngumu katika maisha ya mtu, anafungua kinywa kumwambia Kristo, usinisahau katika ufalme wako. Anamwamini Kristo wakati Kristo hastahili kuaminika. Wanamwona mtu kama ni Mungu wakati anafanya miujiza. Wanamwona mtu kama ni Mungu wakati anatembea juu ya maji. Alafu mwizi anamwamini kama ni mfalme wakati hana mavazi, wakati anatemewa mate, wakati maandishi imeandikwa juu yake, wakati dunia yote inasema asulubiwe afe. Mwizi anasema usinisahau katika ufalme wako. Manake hata kama tunahukumiwa pamoja, hatustahili kuwa na wewe. Tunajua wewe ni mfalme. Hata kama hawa watu wanakuambia mabaya, sisi tunajua kwamba wewe ni mfalme. Mwizi akasikia injili wapi? Vitu kama hivi vilimfanya Kristo avunje mipaka fulani, kwani hairuhusu mwizi kuingia mbinguni. Nirudi kule mbele. Paradiso nyakati zile kuliingia mashujaa watatu peke yao. Wa kwanza aliingia paradiso anaitwa Enoki. Mwanzo 5:24. Enoki ni mtu wa kwanza kutembea na Mungu, kutembea na Mungu bila kusikia mhubiri. Noa anakuja nyuma ya Enoki. Hakuna nabii alileta unabii kwa Enoki hata moja. Hakuna chumba cha maombi wakati wa Enoki. Lakini Biblia inasema Enoki akatembea na Mungu mpaka Mungu akamnyakua. Imani huja kwa kusikiza neno. Sasa Enoki hakuna kitu alisikia, lakini macho ya Enoki iliona uumbaji wa Mungu. Macho ya Enoki iliona ukuu wa Mungu. Mpaka Enoki akaanza jua, hata kama sijasikia habari zake, naamini iko. Na Bible inasema Enoki Akatembea pamoja na Mungu. Si kutembea na dini, si kutembea na huduma, si kutembea na kipawa, kutembea na Mungu. Kisha Mungu akamnyakua. Sasa naenda mahali Enoki iko, namuuliza, watu walijuaje kama Mungu anakunyakua? Ile wakati hakuna kamera, ile wakati hakuna Facebook, hakuna satellite, watu walijuaje kama ni Mungu anakunyakua? Heri Elia. Alipopanda Elia, Elisha alikuwepo. Lakini kunyakuliwa kwa Enoke hakuna mtu alikuwepo. Lakini Biblia inasema Mungu akamnyakua. Enoke akaniambia, Apostle Gabriel, wakati ambapo unatembea na Mungu, watu wa karibu yako lazima watajua kama unatembea na Mungu. Na watu wakiona jinsi unatembea na Mungu, hata ukipotea watasema ni Bwana amekunyakua. Kama mtu ni mlevi, ni bwana yako, ikienea 23 ya muona utasema pombe ilimnyakua. Kama mtu ni mzinifu, kama mtu ni bandia, akipotea utasema iko mubi yake. Na kama mtu ni wa Mungu, akipotea utasema Bwana amemnyakua. Alafu nikuulize swali, wewe ukipotea batasema nini likunyakua? Mpaka uhusiano unafanya watu wenyewe wakamilishe kusema Bwana amemnyakua. Na Enoki ndio wa kwanza kuingia paradiso, hakuna mtu mwingine. Na Kristo anamwambia kaa hapa, tulia, nilitembea na wewe. Mtu wa pili aliyetikisa dunia anaitwa Moses. Hakuna nabii Samsa. Mkwe na acha ile mamiza ya kusema kuko ma remplacement. Kuko mtu mwenye hawezi remplacer. Akuwe na kigumizi, akuwe na madhaifu fulani, mchukie, mumsarau, mwenye iko saa yeye hamtampataka. Deuteronome nasema 34:9, hapajatokea nabii sa Musa Israeli. Mbatu yote mdunia mwenye anafungula bahari na fimbo ni Musa. Anaarete masamaki zinakosa njia munjia yabo, kisha watu wanapata njia kwenye kukwake njia ni Musa. Na watu wanaanza vuka kwa fimbo ya mzee, wanafika ngambo ya maji, anapiga fimbo hivi, bahari inafungana tena. Farao anabatizwa bila kuamini mpaka anakufa. Musa ndiye mtu wa kwanza mwenye anaweza piga fimbo kulijiwe kisha mai inatoka mlijiwe. Musa ndio wa kwanza mwenye iko nafungula mbingu itoshe mikate kwenye boulangerie haiko. Ndio kunatoka kwale kwenye haiko. Hata kama Joshua atasimama, lakini Joshua hatafika kwa Musa. Kuna watu tukiwapata tuwachunge vizuri, kwa maana wakitoka hatutapata watu wengine zaidi yao. Watu wote katika ulimwengu wa kiroho hawako sawa. Musa ndio mtu wa kwanza mwenye taifa inakwaza, anafungula budongo inameza watu hai. Musa ndio mtu wa kwanza mwenye Mungu anamuita Mungu. Ndio mtu wa kwanza mwenye iko naambia Mungu na wewe ukorije maneno. Musa ndio mtu wa kwanza mwenye iko na fimbo yenye inageuka inataka. Kisha Mungu akamnyakua Musa. Biblia inasema kwa Kumbukumbu la Torati 34 kwamba Musa akafa. Hii ni kauli ambayo usikubaliane nayo, kwa maana mtu mwenye alikufa maiti yake inaonekana. Alafu kitabu cha Yuda kinasema shetani akapigania mwili wa Musa na Mikaeli. Mtu akifa mwili wake haupande. Mtu akifa ni nafsi inapanda. Manake Musa alipanda mzima. Ndio maana kwa Mathayo 17 Elia na Musa wakaja, kwa maana ni watu ambao walipanda wazima. Kwa Ufunuo sura 11 watakuja tena ili waandae kunyakuliwa kwa ile taifa la Israeli baada ya vita ya Armageddon. Manake Musa ni mmoja katika mashujaa, na tangu Musa alikwenda hapajatokea nabii kama Musa. Mtu wa tatu wa kutisha sana anaitwa Elia. Hana mume, hana mke samani, hana nyumba, Hana watoto. Historia ya Elia. Hana kuhani, hana kanisa fulani. Ni nabii wa moto. Anafanyaka vibaya vya kufurahisha Mungu. Anaweza chinja watu yote juu ya wivu ya kazi ya Mungu. Mkimtapa anaita moto ibachome. Ndio mtu anaweza weka taifa yote mkrizi ya kukosa mvula juu ya visirani yake na Mungu anaitika. Hakuna nafasi kwa anaweza ambia Mungu nifungie mvula. Ye peke anasema nafunga mvua. Kuna watu wa kiburi. Nafunga mvua. Tena anasema itanyeshaka mpaka kwa neno langu. Hata mlete makuhani manabii wengine kama misi yasema. Watu kama hawa watoke wapi? Yaani mtu ambaye anajiamini anasema kwa neno, hajasema kwa neno la Bwana, hapana. Anajua Mungu alishakaniita inatosha. Lolote nitakalo lisema Bwana atalitenda. Anafanya declaration yenye haijawahi kutokea mpaka kwa neno langu. Na Mungu anaambia malaika wa mvula, funga, funga, funga. Funga tusipate maproblemu na ukiana. Funga. Miaka 3.5. Ndio nilisema siku moja, aliwaambia mpaka kwa neno langu, kwa sababu alijua nisiposema hivi wataniua, na wakiniua mvula haitakuyaka tena. Niwaambie mpaka kwa neno langu, juu waniache. Juu wakifanya mzaa ya kuniua, manake miaka yote usiuwake mtu mwenye iko na solution yako mkinywa,
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
unapata shida sana. Kwa hiyo alijijengea mazingira. Elia akafika pale. Sasa angalia, nimepanda pale paradiso, namkuta Elia, namkuta Musa, namkuta Enoke, tunaanza ongea. Enoke anasema mimi niko na sheria ya kukua hapa. Nilitembea na Mungu wakati hakuna injili. Nilimwamini Mungu wakati haaminiki na akanipeleka. Musa anasema sasa mimi niliacha nyumba ya Herode nikaenda teseka miaka 40 Midiani. Labda hujui habari zangu, nilifungua bahari ya Shamu, Kwale, kila kitu. Enoki anasema uko wa ajabu sana. Ndio maana ulifika hapa. Elia anasema mimi sitasema mingi, kama Ahaba angelikuwa mmuulize kenye alionaka. Mimi ndio wa kwanza kushusha moto inakuja. Nafikiri alitaka kuogopesha, akamwambia mko tuna bahati tuko fasi moja. Mngeona. Na wakaanza jiswali nani wa nne atafuata. Wenda Elia angelisema najua Elisha iko na alipata maradufu ya roho yangu. Labda Musa angelisema Joshua labda atafika. Wengine wangesema Daudi ni mtu kama moyo wa Mungu, Daudi atakuja. Alafu wakasikia habari za Joshua kufa na kuzikwa, Elisha akakufa akazikwa, wakina Daudi wakazikwa. Kwa hiyo wakaenda kuamini kwamba hakuna mtu mwenye iko na level saa yao, hakuna. Maana wakaona hii paradiso hii hakuna mtu mwenye yupo kama sisi. Wakina Daudi wanakosa nafasi, wakina Yeremia wanakosa nafasi, wakina Isaya manabii wakubwa, wakina Ezekieli wanakosa nafasi. Wakaona hapana, haiwezekani. Ninachompenda Mungu ni kwamba hadisi ya msalaba, quatrième place, Yesu yuko vizuri sana. Mwizi mmoja mikoshi anaambia Yesu, tunaokoa naka. Sujitoshe hapo na sio tutoshe tukuitike. Sibasha kutapa sana. Yesu kimya akasema mroho kuna kwa hivyo maisha. Mtu mwenye kuna kufa na kinywa ingali mingi. Wa pili akarekipere dossier. Akaambia mwenzake, we mkosa adabu. Sisi tunalipwa matendo yetu. Avant ukritike mtu jiangalie. Na mimi nasikitika kuona ni watu wabaya ndio wanasemanaka mabaya. Sijui kwa ajili ya nini. Avant ushinganishe na mtu, angalia kwanza parcours ya ule mtu. Akaambia sisi tunalipwa matendo yetu.
Lakini huyu ni mtakatifu wa Mungu, hastahili kuwa hapa. Yesu akasema huu ni wa wapi? Kisha akageukia Yesu akamwambia, usinisahau utakapokuja katika ufalme wako. Ndio maandiko nasema. Maana maombi ya mwizi ilikuwa, Yesu utakapokuja katika ufalme wako. Kuja kwa Yesu kwa ufalme wake iko Mathayo 25:31, kuja kuinyakua kanisa. Unaona, maana yake priere yake aliitia mfitiri, wakati ufalme wako utakuja usinisahau. Sasa Yesu yeye juu ya upendo, ile priere ya fitiri akaitia mpresent, akamwambia leo leo tuko nawe peponi. Maana vitu ambavyo vingekawia leo tuko nawe peponi. Usingoe mambo ya kule mtakapokuja. Leo hatujui kuomba, ni Roho anatusaidia kuomba. Jamaa ya Lazaro ilisema tunajua kwamba atafufukaka. Yesu akasema ukiamini leo, niko natangazia mtu mmoja mwenye huko na nguo ya miracle 2025, hata leo Bwana anaweza kuitenda. I can prophesy nikiambia mtu mmoja unangoja kujenga na miaka 50, kuolewa na miaka 30, hata leo inawezekana kutokea. Sema na iamini hii. Vitu vingine tunavipeleka kesho, kumbe Mungu anavileta leo. Nani kwa hapa sema amen mara tatu? Haijalishi uangalie mkonte yako mko nini, haijalishi uangalie katika mfuko yako mko nini, inahitajika kumwamini Mungu aliyekuita peke yake. Hata vitu vingine dunia na kuima kuviamini, amini kwamba nikiongea naye katika mateso atanipa maisha ya raha. Leo leo paradise. Sasa wakashtuka, Yesu anachomoka na mtu wangapi? Nafikiri Abrahamu akasema, nani akasema, Enoki akasema tulikuwa na nguo ya shujaa na tunapata shujaa wa nne. Huyu atakuwa ni nabii wa hatari, itakuwa anashinda Musa huyu. Wakajipresente, mimi ni Enoki, nilitembea na Mungu. Unajua, ulisikia habari yako? Huyu ni Elia na huyu ni Musa, na wewe ni nabii nani? Akamwambia nabii mwizi. Sasa ulibatizwa wapi? Akamwambia siwezi hiyo. Ulifanya muujiza gani? Akasema kuiba mababula, mavitu gani? Hakuna kitu kingine. Sasa ukafika hapa ye. Akasema masolo ya ekulusu, l'histoire de la croix, habari za msalaba, hadithi ya msalaba. Sikustahili kufika hapa. Ni msalaba. Msalaba wa Yesu unakupaka mambo ambayo haustahili. Hata mwa ile jamaa ya laana utabarikiwa mwa ile jamaa, kwa maana msalaba wa Yesu unakupa vitu ambavyo hustahili. Thank you Jesus.
Nazalaki na masumu masi ondimi liwa e, ozwi mpenza esika na ngai e, nga mpe nakomi mosantu e, tika lelo nayebisa yo e.
Thank you Jesus.
Oh Jésus, tu es tout pour moi e. Nazalaki na masumu e, masi ondimi liwa e, ozwi mpenza esika na ngai e, nga mpe nakomi mosantu, tika lelo nayebisa yo e. Oh Jésus, tu es tout pour moi.
Listen, hebu sikia. Haijalishi mnatundikwa na mwizi mwenzako, mlipita katika hali moja ya mwizi, lakini destiny yenu haiko sawa sawa. Haijalishi entourage na kwenye ulizaliwa, juu ya msalaba utaelekea kwenye ungeelekeaka. Watu wengine wanaweza kuhukumu, lakini msalaba unakutetea wewe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nani anaweza ingiza mwizi msalabani? Nani? Na wasa mwizi alikuwa hana majibu marefu. Na sasa kama Musa angemuuliza Yesu, kwa nini utamleta mwizi hapa? Ataambia Musa, na nyinyi mko wezi. Kwani Yohana sura 10 inasema wote walionitangulia ni wizi na wanyang'anyi. Sasa ninyi mliiba amri 10 kwangu, mliiba kila kitu kwangu, ni mimi niliwapatia nacho. Oh, mbona huyu mtu hakubatiziwa? Ataambia Musa alibatiziwa, kwa maana ubatizo manake kufa na kufufuka nami. Huyu alikufa nami akafufuka nami. Nitakaambia mtu mmoja hivi, hauwezi jua kujitetea mbele ya adversary yako, lakini mtetezi wako Yesu yupo hai, anaweza jua kuongea. Praise the Lord. Hebu kaa nikuongezee kitu fulani. Naipenda msalaba. Musa anakuja na amri 10 ya Mungu. Na amri 10 inakuja juu ya mbao mbili. Inaandikwa usiue, usiibe, usizini. Amri 6 ilikuwa ya kuunga mtu na mtu. Na amri 4 ilikuwa ya kumuunga mtu na Mungu. Israeli wakashindwa kutimiza zile amri. Kwanza hata Musa mwenyewe akavunja sheria, akavunja zile mbao. Kisha wakabaki kuandika Kutoka sura 12, mshike amri 10. Hakuna mtu aliweza kuishika. Ikaomba Musa alete sheria 700, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Israeli waliuana, hakuna mtu aliweza kuishika. Yesu akaona ni mizigo mizito sana ambayo mwanadamu hataweza. Ikaomba amri 10 aiabreshe, aifanye geuke mbili. Ya kwanza akasema umpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Ya pili akasema umpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Lakini Yesu akaona Musa alitoka na amri 10 kukilima, akashuka nayo chini, na wanadamu wakashindwa, na zilikuwa mbao mbili. Yesu yeye akasema nami nachukua mbao mbili, natoka nayo chini, nipande nao kukilima Goligota, ili niende kamilisha kwamba kuna amri mbili kubwa kuliko amri zote, ama amri moja kubwa kuliko amri zote. Musa alishuka na mbao, Yesu akapanda na msalaba juu ya Goligota. Na alipofika juu ya Goligota wakaichapa vizuri. Hii muti ya katikati inaonyesha upendo ya mtu kwa Mungu wake, na hii muti ya hivi inaonyesha upendo ya mtu kwa mtu mwingine. Sasa huyu mwizi pale Goligota angeambia Musa mambo ya historia ya msalaba ni upendo. Upendo yenye ilimtosha mbingu ikamleta hapa, njoo inifungulia njia ya kuona uzima wa milele. Hata dunia ingekuchukia namna gani, upendo wa msalaba unatosha. Ambia trois personnes, upendo ya msalaba inatosha juu yangu. Hii ina vipindi 10 kubwa, lakini acha nikupatie moja ya mwisho. Uishie kwa 3. Upendo wa Yesu unatosha kwetu. Na usijihukumu wakati Yesu amekutetea. Namuuliza mwizi, ilikufikiaje umwambie Kristo asiusahau katika ufalme? Mbona mwenzako alisema Yesu awatoshe kwa msalaba na washushe chini? Mwizi ataniambia kwa hekima, Apostle Gabriel, tuliposhikwa tukafungwa tulikuwa chini. Tulipopandishwa juu ya msalaba tukainuka juu. Haikuwezekana tena sisi ambao tuko juu tuombe mambo ya chini. Iliwezekana sisi ambao tulishakuwa juu pamoja na mtu mwenye yuko na ufalme wa juu atupeleke juu. Haiwezekani ushakuwa juu alafu uombe tena mambo ya chini. Kristo akikuinua unahitaji ya magari, unahitaji ya manyumba, unahitaji ya ndoa, unahitaji ya ufalme wa mbinguni. Kwa maana ukipata ufalme wa mbinguni na mengine yote itazidishwa. Mtu asikwambie kwamba kwa sababu ya nyumba na gari ameinuka. Hapana, kuinuka ni kupanda na Yesu. Uko juu. Hata Utembee kwa miguu, hata hauna viatu, you must believe. Unapaswa kuamini niko juu. Na unapokuwa juu ya tamanini mambo ya juu. Nini inakosa kwa makanisa ya sasa? Ni habari za msalaba. Habari za msalaba zingelikuwa, hatungeishi maisha ya kuhukumiana, hatungeishi maisha ya kusemeana uongo, hatungeishi maisha ya kujipenda wenyewe. Tungeishi maisha ya kuheshimia mwenye uko naye nafasi moja. Tungeishi maisha ya kuwapenda watu ambao Mungu anawaleta karibu yetu. Tungeishi maisha ya kuwapenda watu ambao hawastahili kupendwa. Mwizi wote hawezi akapendwe. Mwizi wote aliimwa upendo duniani, alipigwa na akadharaulika. Alafu kazi ya Kristo ni kumpa upendo mtu ambaye hastahili upendo, kumpa upendo mtu ambaye dunia inamhukumu. Sana muuliza Yesu, inakuwaje kumpeleka mwizi? Anaambia Apostle Gabriel, niliambia wanadamu kwamba makahaba na wanyang'anyi watawatangulia. Ndio maana aliomba mwizi mmoja kuwe echantillon atangulie wote, na kahaba mmoja kuwe statue atangulie mitume kaburini kwangu. Kwa maana kabla mitume hawajafika kaburini, ni kahaba Maria Magdalena alifika kaburini. Maana Kristo akisema vitu lazima vitatimia. Usikae kwa maisha ya kuishukia tena, usikae kwa maisha ya kujihukumu tena. Amini kwamba kuna upendo ulipata. Na ile upendo haiko ya kawaida, ni upendo ya ajabu. Makanisa ya leo, tungeelewa habari za msalaba, tungeelewa hadithi ya msalaba, hatungefurahi kwa maanguko ya mtu mwingine. Hatungeimba kwa sababu ya mtu mwingine ameshindwa kuendelea kiroho. Tungelikuwa na muda wa kuomba kwa ajili ya wengine. Watu waliomhukumu mwizi walijua yake imekwisha. Kumbe walimfungulia mlango ya kuona paradiso. Kuna watu wanakuhukumu, na wakati mwingine usiombe vibaya. Maombi yako ni kumwambia Kristo mapenzi yako yafanyike. Ule mwizi angeomba Mungu amtoshe gerezani, angeomba Mungu kesi yake ishindwe, wamfungue, angelikosa mbingu. Maombi mazuri ni kumwambia Jehova mapenzi yako yafanyike. Kuna wakati tunateswa, kumbe ni mlango ya kuinuliwa. Kuna vipindi ambavyo hujaelewa kwa mwanzo, unajiuliza Mungu inakuja kwa ajili ya nini? Mwisho wa kile kipindi utaelewa kwamba ilikuwa kusudi ya Mungu. Mungu angetusaidia leo, kanisa ya Jehova Nisi, tuelewe habari za upendo. Kwa nini unaweza kumtungia mtu uongo ambaye haujui au yameonaka na unakamilisha na kumchafulia jina? Kwa nini? Unapoteza muda bure kumchukia mtu ambaye anapendwa na Baba.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.